Naam, hii ni episodi namba 2, episodi ya pili mara baada ya kumaliza episodi ya kwanza wiki iliyopita. Hii leo ni kwa ajili ya episodi ya pili, na kumbuka tulishia pale ambapo mama mzazi wa watoto wawili Janeti na Eriki alizirai ama alizimia kwa kupata mshtuko kutokana na ile taarifa ambayo watoto wake waliileta kutoka shuleni kwamba wamefukuzwa michango. Sasa nini kiliendelea mara baada ya mama wa watoto wawili, yani mama Janeti, mama wa Janeti, lakini vile vile mama wa Eriki baada ya kuzirai, nini kilifuata? Kaa na mimi hapa mpaka episode itakapofikia ukomo. Sasa episode namba 2 inaanzia hapa. Janeti na Eriki waliendelea kupaza sauti bila watu kutoa ushirikiano wowote. Kutokana na hofu iliyotawala miongoni mwa watoto wale, wakaamua kuchukua mifuniko ya ndoo na kuanza kumpepelea mama yao aliyekuwa amepoteza fahamu kwa mshtuko. Zoezi hilo liliendelea kwa mwendo wa dakika 15 kwa kupokezana. Baada ya muda kupita, alijitokeza mzee ambaye umri wake unakadiriwa kufikia miaka 82 mpaka 86 na kuwauliza watoto juu ya nini kilichosababisha mama yao kuzirai. Eriki na Janeti walijibu huku wakitoa machozi. Ameanguka ghafla, alisema Eriki. Tunaomba msaada wako bibi. Kama unye mlivaa vile lakini mduegile nde mgogolwane ina ndiwe Sauli. Akimaanisha kuwa kama nyie wawili mmeshindwa, mimi na uzee wangu nitawezaje? Aliongea mzee yule ambaye alikuwa mgeni mbele ya macho ya Eriki na Janet. Mzee yule alibaki kimya kwa dakika 5. Baadaye akawaambia watoto wale waondoke mara moja. Eriki na Janeti hawakuwa tayari kuondoka na kumwacha mama yao pale. Mwisa ndivyo kitemlivauli, akimaanisha kuwa mnataka niwafanye nini? Aliongea ajuza yule kwa ukali huku macho yake akiwa amemtoka. Eriki na Janeti waliondoka wakisukumana na kuingia ndani, kisha wakaingia kwenye chumba ambacho wangeweza kuchungulia nini kinaendelea nje kati ya mama yao na yule mzee aliyekuwa mgeni machoni pao. Huyu mzee mimi simwamini. Amewezaje kutukaripia kwenye kaya yetu? Hata kama tunataka msaada ndo atufukuze? Hapana kwa kweli. Janeti alimgeukia Eriki na kumwambia, mdogo wangu, muhimu mama apone, haya mengine ni ziada tu. Eriki akamjia juu dada yake. Apone vipi? Una uhakika huyu ni daktari? Amewahi kukutibu? Unamwamini vipi mtu usiyemjua? Janeti hakujibu chochote. Alikaa kimya kwa muda wa dakika 2 kisha akatikisa kichwa kuonesha masikitiko. Eriki akasogea dirishani na kuchungulia nje. Eriki hakuamini kabisa alichokiona. Eriki alishindwa kuvumilia. Alifumba macho na kurejea alipokaa na kuangua kilio. Dada yake akaipokea hali ya Eriki kwa mshtuko, naye akainuka kutazama kupitia dirisha. Janeti alikuta kitu cha ajabu ambacho kilimfanya kupaza sauti kali ya yowe mithili ya mtu aliyekanyaga msumari wa inchi 6. Eriki na Janeti washuhudia bibi kizee akiwa tupu, yaani bila nguo, huku akizunguka mwili wa mama yao. Jambo hili liliwashtua sana. Baada ya dakika moja, Eriki alitoka nje akiwa na jazba. Eriki alishtuka kuona mama yake amesimama, akaenda kumkumbatia mama yake aliyekuwa amezirai kwa zaidi ya saa moja. Baada ya kumaliza kumsabahi mama yake, Eriki akawa kipofu pale pale. Eriki akamwambia mama yake, "Mama, mbona sioni chochote? Mama, sioni kabisa. Mama mwenzio tayari nimekuwa kipofu." Aliongea Eriki huku akipapasa mwili wa mama yake. Mama yake alishtuka. Alidhani pengine mwanaye alikuwa anamtania tu. Kumbuka wakati huo Janeti bado yuko ndani. Mama akamkokota Eriki mpaka ndani na kumkalisha sebuleni. Janeti akatoka chumbani na kumkumbatia mama yake Na kulia kwa uchungu. Eriki alianza kulia mara baada ya kusikia mama yake na dada yake wanalia. Janeti akatoka chumbani na kumkumbatia mama yake na kulia kwa uchungu. Eriki alianza kulia mara baada ya kusikia mama yake na dada yake wanalia. Mama akamwambia Janeti, "Mwanangu, mdogo wako tayari amekuwa kipofu." "Mama, mdogo wangu yupi? Mdogo wangu yupi aliyepata upofu?" Alijibu Janeti. Mama, mdogo wangu yupi aliyepata upofu? Mama, naomba niambie," alijibu Janeti huku machozi yakimtoka. Mama yake aliendelea kulia bila kujibu chochote. Eriki, Eriki mdogo wangu, usiniambie kuwa huna uwezo wa kuona tena." Janeti aliongea maneno hayo huku akilia. Ilikuwa ni majira ya saa 7 mchana. Nje hakukuwa na hali ya hewa nzuri. Unyevunyevu ulianguka ukiambatana na ngurumo za radi. Kutokana na hali aliyokuwa nayo mama yao, upofu wa Eriki na hali ya maisha ndani ya familia ya mama Janeti, ili walazimu kukaa bila kula mpaka usiku ili kubana bajeti ya unga. Wote mawazo yao yakahamia kwa Eriki juu ya namna ya kutatua changamoto ya upofu. Wakati huo Eriki alikuwa amejilaza kwenye mkeka pale sebuleni, amechochwa na matukio yaliyojitokeza kutwa nzima, huku upofu ukimwandama. Kumbuka Janeti hajatoka nje tangu aingie ndani, na ni mara baada ya kufukuzwa na yule bibi kizee. Janeti alimuuliza mama yake, "Mama, kwamba sababu Eriki kuwa kipofu ni kutoka nje tu? Inawezekanaje hiyo?" Janeti aliongea huku sura yake ikijaa hofu na machozi yakilengalenga. Janeti alisubiri mama yake amjibu, lakini mama yake hakuwa tayari kujibu chochote. Masaa yalienda mpaka ikafika saa 12 jioni. Kumbuka Eriki, Janeti na mama yao hawajala chochote tangu jana. Masaa 3 yametimia tangu Eriki alale. Mama na Janeti waliingia jikoni, wakapika na kupeleka chakula sebuleni. Wakamwamsha Eriki. Kwa bahati nzuri aliamka, lakini hali ya macho ilikuwa ni ile ile. Eriki aliendelea kukumbana na upofu. Sio kawaida kwa Eriki kulala bila kuoga. Bahati mbaya siku ile alilala bila kuoga. Baada ya kula tu, Eriki alisindikizwa na mama yake kulala. Alilala na sare za shule. Alichokumbuka ni kuvua viatu tu. Cha kustaajabisha, katika nyumba ile kulikuwa kuna vyumba vitatu tu: chumbani kwa mama, sebuleni pamoja na chumba anacholala Eriki. Kutokana na uchache wa vyumba, Eriki alilala na dada yake kwa miaka 6 mfululizo, yaani tangu akiwa chekechea mpaka alipofika darasa la 5. Baada ya Janeti kupevuka, mama akaamua kumhamisha, na hata usiku ule Janeti alilala na mama yake na Eriki alilala peke yake. Ulikuwa ni usiku mrefu sana kwa Janeti. Ulikuwa ni usiku mrefu zaidi kwa mama. Ulikuwa ni usiku usiozoeleka kwa Eriki. Sasa wakati Eriki yuko ndotoni, aliota ametokewa na bibi kizee yule aliyewaletea sintofahamu wakati wa mchana. Katika ndoto bibi yule alisema,
Konda kuwisa usa mama
akimaanisha kuwa hayo yote umejitakia, unataka mama yako apone alafu nagombana na mizimu. Bibi kizee yule katika ndoto alimsisitiza Eriki kuwa ili apone anapaswa kumwambia mama yake kuwa akamtafute mzee wa kijiji na kisha huko ndiko atapata mwongozo. Baada ya maneno ya bibi kizee katika ndoto ya Eriki, Eriki alishtuka kutoka usingizini. Alivyoshtuka tu akajaribu kutoka nje. Kutokana na sababu kuwa Eriki alikuwa hana uwezo wa kuona, alijikuta akijigonga gonga ukutani na kuanguka chini. Alirejea kitandani kupitia kupapasa ukuta, hatimaye akafika kitandani. Alijitahidi kuvuta usingizi lakini haikuwezekana.
Usiku ule ulikuwa mgumu sana kwa Eriki. Alilala akijigeuza huku na huku usiku kucha, lakini hakupata usingizi. Hatimaye ikawa asubuhi. Mama akaamka na kuelekea chumbani kwa Eriki. Akamjulia hali mwanaye, na mrejesho alioupata ni kwamba hali ya mtoto wake haijabadilika, ni kama ile ya usiku. Eriki akaamua kumwambia mama yake kuhusu njozi aliyoiota usiku ule. Mama, nimeota ndoto ya kusisimua. Kuna bikizee alitutokea mchana, ndiye aliyenipa upofu. Amenielekeza kuwa nikwambie uende kwa mzee. Amenielekeza kuwa nikwambie uende kwa mzee wa kijiji, huko ndo utapata utaratibu mzima. Aliongea Eriki kwa kigugumizi. Mama yake alimtazama Eriki kwa mshangao na kumuuliza, Bikizee? Bikizee gani? Na alikuja wakati gani? Na kwa nini hamkuniambia jana? Janeti? Janeti? Abe mama. Hebu njoo hapa. Njoo mara moja. Mama alimuita Janeti kwa sauti ya jazba. Janeti alitembea haraka huku moyo ukimdunda na kisha akasimama nje ya mlango wa chumba cha Eriki. Mama, nimefika, alisema Janeti. Ingia ndani, alisema mama kwa ukali. Hebu Janeti, nieleze mambo yote yaliyotokea jana baada ya mimi kupata mshtuko. Sitaki unifiche chochote. Inawezekanaje mdogo wako anapata upofu na wewe upo? Hebu nieleze. Janeti alishindwa kuongea chochote. Alikumbuka matukio ya jana, aliishia kulia tu bila kuzungumza chochote. Mama Janeti alishindwa kuongea chochote. Alikumbuka matukio ya jana, aliishia kulia bila kuzungumza. Mama yake huruma ikamjia. Akaambatana na Janeti katika kulia. Baada ya kilio cha muda kama wa dakika 3 hivi, mama alimwambia mwanaye Eriki na mwanaye Janeti kuwa, naenda kwa mzee Luyungu, kaeni hapa, Janeti muangalie mdogo wako. Sawa mama, alijibu Janeti. Mama aliondoka haraka na kumfuata mzee Luyungu ambaye ndiye mzee wa kijiji. Haikuwa umbali mrefu sana, ilikuwa ni mwendo wa dakika 12 hadi 15 mpaka kufika kwa mzee Luyungu. Hatimaye mama akafika kwa mzee Luyungu, na bahati nzuri alimkuta mzee Luyungu na mazungumzo ya awali yalianza. Unadhani Eriki atapona upofu? Janeti na Eriki watarejea shuleni? Baba mzazi wa Eriki na Janeti yuko wapi? Episodi ya 3 itajibu maswali yote haya. Mimi ni Edibili Gasto Ndawala Kalori, maarufu kama Msaus ama star wa Facebook, na hivi sasa ni wakati wa kwenda kufanya tathmini ya hii episode, lakini kama una maoni unaweza ukadondosha kwenye comment section. Wakati huo tunaendelea kusubiri episode ya 3 ama sehemu ya 3 ya simulizi yetu tamu, simulizi ya kusisimua inayokwenda kwa jina la Chozi la Mama. 0678 56 0400 ndio nambari ambayo unaweza ukanitumia ujumbe wako mfupi pale WhatsApp na nikaujibu bila shaka yoyote. Mimi ni Edibili Gaston Ndawala. Wait for episode 3.